Habari na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na tuanze utabiri wetu kwa kuangalia mifumo ya upepo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote ukitokea kusini mashariki, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa upande wa ziwa Victoria pamoja na ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo: vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 vinatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa ziwa Nyasa, hususani maeneo ya mkoa wa Mbeya, Njombe pamoja na Ruvuma. Wakazi wa maeneo hayo mnashauriwa kuchukua hatua stahiki. Na mifumo ya anga inatuonyesha viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan maeneo ya ukanda wote wa pwani pamoja na baadhi ya maeneo ya kuzunguka ukanda wa ziwa Victoria. Leo usiku maeneo ya mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita pamoja na Mwanza, maeneo hayo tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia kwa usiku huu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla, na kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa ni nyuzi joto 10 katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Njombe, ikifuatiwa na nyuzi joto 12 katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Mbeya. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mara pamoja na mkoa wa Simiyu, maeneo haya yanatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Shinyanga yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo ya mkoa wa Morogoro, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, kisiwa cha Mafia, maeneo ya mkoa wa Lindi pamoja na mkoa wa Mtwara. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye vipindi virefu vya jua. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Noeli Mlai, tunasema asante na usiku mwema.